Haraka za kukimbilia zile kheri. Kasoma zile aya za nyuma zinaelezwa vile shetani huwa ni ghururi, ukughuri wa shetani. Antatubia, ngoja hivi hivi hivi, tutachukuliwa sisi bwana. Kuna watu kwelikweli, kuna watu wafanya dhambi kwelikweli, tukwa sisi bwana, sisi tutakwenda tabia, tuambia tashikwa shikio, ambia ingia tu na ulikuleta fujo teza mtezo. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, ndake yeye Mwenyezi Mungu. Ma fi samawati, yaliyoko mbinguni, wal ardhi, na kwenye ardhi. Lengo nini? Liyajzia, lamu hii ni hapa ni kuwalipa wale wa hapa ulimwenguni, na ndake yeye Mwenyezi Mungu utazitumia hizi ili liyajzia alladhina amanu, apate kuwalipa wale wakulipwa wale walioamini. Liyajzia alladhina asau, au ni amanu, asau, waliofanya maovu, walioenda vibaya, bima amilu. Wayajzia alladhina, na atawalipa wengine, ahsanu bilhusna, waliofanya mazuri. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Thumma wasafa Allahu alladhina ahsanu biqawlihi ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu akawasifu, akawaeleza watu ambao kwamba ahsanu, wamefanya mazuri, biqaulihi ta'ala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu akiwaambia, alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi, kuna watu yajtanibuna kabaira al-ithmi, huyaepuka yale madhambi makubwa. Walfawahisha, hakuna kitabu hii mshazimika bwana, hakuna mwenye extra. Iko wapi? Ni sherehe. Wapi? Asau bima amilu wa yajzi alladhina amanu thumma wasafa Allahu alladhina ahsanu biqawlihi ta'ala, wale waliofanya uzuri wafanya uzema, Mwenyezi Mungu amewasifu alladhina yatanibuna kabaira alithmi, hao ndio wale wajikinga na kabair, dhambi kubwa na uchafu wowote, illa lamama, isipokuwa zile ndogo ndogo huwa saa nyingine haziepukiki, madhambi madogo ndo lamama. Inna rabbaka wasiul maghfira, Mwenyezi Mungu Mola wako ana upeo wa kusamehe. Walamama huwa saghair, Lamam ni dhambi ndogo, minadhunubi alladhi la yakadu alabd, ambazo hawezi mja kuziepuka. Kuna dhambi saa zote, mara waona hiki, mara waona hiki, eh? Wakati wa Mtume haya yalikuwa hakuna, lakini yalisemwa. Kama sasa ndio yako sana. Kuna mambo mengi madogo madogo huwezi kuyakimbia. Wakala taala, na Mwenyezi Mungu amesema, am naj'alu alladhina amanu, am mwadhania nyinyi mtajalia wale watu walioamini waamilu salihati, na wakafanya mazuri, basi ni kalmufsidina, watu wawe sawasawa. Wapi kwa wapi? Sawaan mahyahum wa mamatahum, yatakuwa sawa maisha yao na kufa kwao. Saa ma yahkumun, hakika ni uovu ilo iye ya hukumu mukatayo, mukawafanya wako gredi moja au standard moja. Hawezi kuwa sawa watu ambao kwamba wameamini wakafanya mazuri, wakajinyima wenyewe usingizi wao, wakajinyima kwa kutoa sadaka na kufanya jambo la kheri, kwa kutengeneza nyoyo zao zikawa nje yao na ndani yao ni sawa. Saa ma yahkumun. Faabtala hisabuhum, itabatilika hisabu zao. Watawahumuhum, na zile humumu zao. Wadhammi hukmuhum, na uovu wa zile hukumu zao watakazozifanya. Bidhalika ani ili ani dhannuhum taswiya, wadhania kuweka sawa watu waovu na watu wazuri. Wa baina ahli lihsani inda rabbihim, na kuweka sawa baina watu wema mbele ya Mola yao. Wakad wasafa Allahu malaikatahu, Mwenyezi Mungu amewasifu malaika wa anbiyaahu, na mitume yake alayhimu salam, wa ibadahu almu'minin, na waja wema, fi kitabihi bil amali saliha. Mungu amewasifu wa malaika, Mungu amewasifu mitume, Mungu amewasifu watu wema kwenye kitabu chake kwa zile amali saliha, na bilmulazamati, na kujilazimisha laha, kisha walmusari'atu, na kwenda haraka fiha, tena ma'al khawfi, uko ana hofu, wal khashya, na akawa na khushui kabisa, walishfaq, na mapenzi, walwajal.
Wewe wafanye ile ibada wapenda, wewe wafanye ile ibada na huku una hofu, wewe wafanye ibada na wewe watarajia mema. Faqala taala fil malaika, Mungu alisema kuwahutubia maana kuambia habari ya malaika kwamba wao bal ibadu mukramuna, wao ni waja ambao kwamba wamekirimiwa. Ila kauli hii, mpaka neno lake Mwenyezi Mungu katika aya hiyo, wahum min khashyatihi mushfiqun, na wao katika khashia yake mushfiqun, wako barabara kabisa. Wakala taala, na akasema Mwenyezi Mungu fil Israi, ulaika alladhina yaduuna, wale watu, ulaika hao, alladhina ni wale watu, yaduuna, kisha
يبتغون إلى ربهم الوسيلة.
yabtaghuna ila rabbihim, wataka kwenda kwa Mola wao alwasila, watumia wasila za kwenda kwa Mola wao. Kutumia wasila ni kutumia zile ndia za kupeka kwa Mola wako, ikiwa ni swala, ikiwa ni zaka, ikiwa kila jambo. Yabtaghuna ila rabbihim ayyuhum aqrab, ndia gani niko rahisi? Ndio saa zote watu waambia ayul amali afdal, manake atakwenda kwa Mungu. Wayad'unana, na hutulingania sisi, raghaban wa rahaban, kwa raha, kwa furaha.
يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجو.
Warjuna rahmatahu, kisha watarajia rehma ya Mwenyezi Mungu. Hawakati tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Lazima uwe na hofu, uwe na rajaa. Hofu ya moto, hofu ya adhabu, hofu ya nini, kisha uwe na rajaa kwamba na Mwenyezi Mungu atakulipa. Inna adhaba rabbika kana mahdhuran, inna adhaba rabbika, adhabu ya Mwenyezi Mungu ijue kana mahdhura, itaweko. Wallahu wa rasuluhu alam. Wa hadrati Nabi Muhammad al-Mustafa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
الذي ينفعنا وبفقهنا وقرابات لنا في ديننا
ترتضي قولا وفعلا لنا
ربنا أصلح لنا كل شيء وطهر كل ظالم وارض عنا ربنا كل شيء قبل أن تأتينا رسلك وأنت أكرم الستار.
الله تخشى المصطفى.